Alafu ile usiku ule wa maandamano ule wanaanza wao mapema kuweka mabarriers, kuwaweka nani wale maaskari kuwatanga, kwenda kwenye sehemu mbalimbali wanapojua watu watatokea ili kuzuia maandamano. Sasa si mimi nachoomba kwamba maandamano ndio tutangaze tarehe 7, lakini maandamano yaanze tarehe 6 kwa sababu kwanza hata kama ukiwa na mpango wa kusema kwamba siku ya 7/7 labda wameahirisha wamefanya kitu gani, sisi tunakuwa tumeshawahi kabla. Na vile vile inatupa nguvu kwa sababu kuna watu unajua ile siku moja nzima ile ni fupi sana kwa watu. Unajua kuna watu wanajivutavuta sana. Kwa sababu hata ile Moshi 29 ile watu walitoka mchana mchana tu jioni jioni. Ndio baadaye maandamano akapanda jioni jioni mwisho mwisho hivyo watu wakasema kila mtu anajiuliza tunatoka tutoke, kila mtu anamsubiri mwenzake. Lakini tukisema maandamano yanaanza tarehe 7, tarehe 6 na tarehe 7 ndio tunahitimisha. Yani ndio piki yenyewe, ndio siku yenyewe rasmi, lakini tunaanza tarehe 7, tarehe 6. Kwa hiyo watu kujivuta vuta wakishaanzisha tarehe 6 pale, sio watu waanzishe usiku, waanzie mchana, yani mchana pale, mchana mchana, asubuhi asubuhi, tarehe 6 pale watu wanakianzisha. Kwa hiyo tunakuwa na siku nzima ya watu pale ambao wanasubiri subiri mpaka waone mlipuko fulani au kitu fulani kimetokea ndio watokee, na wao wanakuwa tayari washajiandaa. Ah bwana, kumbe kinawezekana watu wanaanza kutoka. Wao tunakuwa na muda mrefu wa kufanya maandamano. Kuliko kutangaza siku moja ambayo ndio tunajua maandamano hayana kikomo, tukianza tarehe 7 labda yanaweza kaisha labda whatever. Lakini hii siku start day ili kuondoa ile kile kigugumizi kile, tunaipa long term ya start ambao ni tarehe 6. Kwa hiyo tunafanya kama tarehe 6 itokee, na vile vile tunawaandaa watu, tunawaambia kwamba jamani, hawa jamaa tunawajua wanavyofanya. Wakija mtaani, kwa sababu watakuja kuwachukua chukua watu kufanya vitu gani, sisi watu nyumbani majumbani kwao wajiandae na wanatengeneza vilipuzi, mtu kama kina mama chemsheni maji ya moto, watu wenye mafuta, wenye betri, sio acid, kaeni, mtu akitokea gari lote ambalo mtu hajulikani, si kama ni polisi, wamwagieni maji, hakuna kupita mtaani. Na wale ambao watakuja, kwa sababu jamaa kama watafuatafuata watu mitaani, vichochoroni, watu wajiandae na mapanga yao tayari na visu vyao, wakiona wanakuja, akipita dirishani kwako unamchoma mkuki. Yule jamaa, yule polisi au wale undercover. Ukimwona mtu anatembea na gobole gobole lake hivyo ametoa silaha, fyeka, unacheki. Kwa hiyo tunajiandaa, sio kwamba tu kutoka kwenye maandamano tarehe 7, hadi tunajiandaa kwa vita na wiki nzima kabla ile, watu tayari wawe tayari washajiandaa, wenye kununua visu wananunua visu, wenye kufanya nyumbani kwao, kwa sababu wale jamaa wanatisha tisha, wanaweza kaja mitaani wakafunga hata mitaa watu wasitoke, au wakafanya au wakafuata watu majumbani kama walivyofanya wakati ule. Sasa watu hawajajiandaa. Kwa hiyo tuwaandae watu kisaikolojia kwamba jamani, hata kama unajifanya hutoki siku ya maandamano, ujue hawa jamaa, hatusemi kama watatoka, lakini hatuna wale jamaa wako predictable. Ingawaje tunafikiria kwamba oh, hawa jamaa sasa hivi wanaogopa kwa sababu dunia inawaangalia sisi bwana, wale jamaa ni vichaa. Kwa hiyo sisi tunakwenda vyovyote vile, kama wakija wakija kistaarabu, wakijificha sawa, lakini wakitokea mitaani tayari kila mtu nyumbani kwake ana kitu cha kujilinda. Sasa kama polisi moja anakuja pale, wanakuja na kidefender chao kwenye mtaa ambao una watu 100, una watu na kila mtu ana mkuki wake pale, ana panga lake au ana nini, ana sima yake. Jamaa anapita dirishani kwako pale, amkubali karibu karibu tu pale, unamwacha tu, unamrushia. Watu wanakaa na mawe makubwa makubwa, wanakaa na nini. Kwa hiyo hivyo vitu tunavya, yani watu wajiandae, maandamano ni tarehe 6 yaanze, lakini hitimisho lenyewe lile, yani ile kilele chenyewe ni tarehe 7, ili kuwafanya wale jamaa kwanza watumie resources nyingi, kwanza wachanganyikiwe, pili ni psychological warfare, kwamba hawa jamaa wana siku mbili za maandamano ambazo wametangaza. Yaani technically ndio inakuwa tarehe 6 inakuwa vile, yani lazima sisi watu yani watu waelewe hivyo. Kwa hiyo jamani, mimi hicho ndo ambacho nakishauri kwamba watu kwanza tuwaambie watu wajiandae, hata kama hutaenda kwenye maandamano, huwezi kujua hao jamaa wanaweza kufuata wakaja nyumbani kwako, kwa sababu walikuwa walifuata watu kwenye magenge, watu walikuwa wanaangalia TV, walikuwa wanafanya vitu gani, sijui wakapigwa risasi. Kaeni na vitu vyenu vya kujilinda. Akitokea jamaa yoyote hapo ambaye hamfahamu au ni polisi yoyote na nini, wamekuja askari kansu wala anakuja akikupa mgongo, mrushie mkuki. Kwa hiyo watu wajiandae, itakuwa ni vita siku hiyo, na sio kabla hapo. Watu wajiandae labda wiki mbili nzima, wakae chuga chuga. Wale jamaa wale wanatumia intelligence, wanaangalia, wanatisha tisha, wanajaribu kuangalia kwamba kuwafanya watu wasiende. Kwa hiyo watafanya vitu vyovyote vile, watatembeza magari barabarani, yapo ya wanajeshi watamwaga mitaani, watafanya vitu gani ili watu wasitoke. Unacheki. Na vile vile watajaribu kuangalia wale watu ambao Wale ambao wanafikiria kwamba sehemu fulani kuna watu fulani labda kama Kimara kule au wapi kule pale, watajaribu labda kutupa tupa maskari wengi kuzuia au kumkamata watu fulani ambao wanajua wanaongeongea sana, wale jamaa wanafahamu vitu kama vile. Kwa hiyo jamaa wataanza mapema. Kwa hiyo jamaa tuanze kuhakikisha kwamba kabla maandamano hachukuliwi mtu. Watu waanze kujiandaa sasa hivi, wiki mbili wiki tatu kabla maandamano hachukuliwi mtu. Hicho kitu jamani kisikitizwe, kwa sababu hiyo ndio hiyo trick wameshaifanya mara nyingi, na sisi tunawaangalia yani. Wamekamata kina Heche, wakina nani, kuna wachungaji fulani wamekamatwa wakapaka wakakimbia katika nchi wakati ule kabla hata maandamano. Kwa hiyo jamaa wenyewe wanaanza mwanzo kabisa. Sasa hivi wanatusikiliza tu. This time saa nyingine watafanya kisirisiri. Kwa hiyo jamani, watu sasa hivi waanze kujiandaa, siku ni chache, watu waanze kutia silaha, vitu vya kujilinda. Hawa jamaa hawana chochote, wakija watu watano, sita, saba, mnaweza kuwahimili. Watu wanaweza kwa silaha za jadi tu, mikuki, maji ya moto, mtu mwenye mafuta ya petroli unarusha tu pale nani, bakuli la mafuta ya petroli likimpata mtu unarusha kiberiti, analipuka, anakimbia tu, anawaka kama mwenge. Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote tuwafundishe watu wajiandae kwamba hii ni vita, hawa jamaa watakuja sasa hivi kwa staili nyingine, ingawa wanajua wanaangaliwa, lakini watakuja kwa staili zile zile. Hawa jamaa hawana kitu kipya. Kwa hiyo maandamano yaanze tarehe 6. Maandamano ni tarehe 6 kwanza. Unakuwa una uwezo wa watu kutoka, yani muda mrefu wa watu kuanza, ile starting point inakuwa ni ngumu. Kwa sababu watu wanawakiona, utashangaa imeshafika tarehe 7 siku hiyo imeshafika saa 5, watu wengine wanajitafuta, wanachungulia chungulia, bwana nani katoka, nani katoka. Lakini ukianza tarehe 6 ule kujifutafuta kule kote kule kuna kwa tayari kuna time yani. Umenipata? Siku moja ile ni fupi sana, tarehe 7, yani kuanzia asubuhi ni fupi sana. Unaweza ukashangaa tu saa 5, saa 6, saa 7, na yule jamaa ikifika kisaikolojia ikishafika saa 7, saa 8 watu wanasema ah bwana hakuna kitu. Na jamaa wataanza kutangaza ushindi. Ah, tunaona hawajatoka bwana wale. Hawajatoka, tunaona wameshindwa wale, wametuogopa bwana, wameogopa kufa wale na nini. Kwa hiyo jamaa sisi tuivute, tuifanye kitu iwe na long fuse ili mlipuko mkubwa. Sio kama naeleweka jamani. Mimi hicho ndo nataka nikisisitize. Najua watu wengine watapinga hapa, lakini hicho kitu mkifikirie, mwanzo kukifikiria. Sio kwamba nataka ikifanyika hivyo, lakini tuanze kufikiria, tuwe na strategy. Tuwe na strategy ya long fuse ya kuanza mapema ili watu wawe wengi, kwa sababu watu wengi hawatoki ghafla ghafla, na siku ni ndogo. Tarehe 7 ile ni ndogo. Kwa hiyo tufanye chochote tutakachoweza. Na wala watu ile kwanza saa 6 usiku, saa 6, saa 8 usiku ile achana naye, tunaanza asubuhi saa 6. Tunaanza asubuhi ya mapema kabisa siku tarehe 6. Hakuna cha kusema tunaanza usiku wa kuamkia sasa tarehe 7. Ianze mapema ili ule watu kujifutafuta kule kote kule kuishe na uoga uoga ule uishe, watu waanze yani ile moto unaanza kupata, kwa sababu hii kitu ni watu vitu vingine ni vitakuwa ni kipya kwao. Kwa ile kupata ile morali, kupata nini, watu wanajiuliza uliza maswali. Ukiwapa muda kidogo wa kujipasha pasha ule mpaka ikifika tarehe 7 ile watu wanakuwa moto tayari washajipasha kabisa, wengine washaanza, wengine na nini. Kwa hiyo watu wanakaa ah bwana tunakwenda. Siku moja ya tarehe 7 ile ni fupi kweli kweli, na masaa yanakwenda vup. Na jamaa tukishapala ni tu time tu ikifika saa 7 saa 8 hivi hajatoka mtu au kimetokea kitu watu wawili watatu kule, wataanza unaona hawawezi hawa, na watu wengine wanakufa moyo kabisa, na wanasema ah bwana, tulijua bwana hii haitawezekana, watu waoga bwana. Kwa hiyo jamaa tuifanye siku mbili. Hicho kitu mimi naomba kabisa jamani tukifikirie, na afu na hicho kitu cha kwanza kujihami. Watu wajifunze kujihami kabla ya maandamano na baada ya maandamano, kwamba hii ni vita, wa jamaa watakuja kuwafuata watu manyumbani, kwamba wakija nyumbani hakuna mtu atakayetoka. Wakija kidefender kile au ile gari lao jeupe lile kuja na wale maskari wale wa kanzu walikuwa wamekaa juu pale, kama wako kwenye mawindo ya kwenye mbunga wanapiga piga watu risasi. Je, mtu kama mtu akikuwa na mkuki pale unawashuti wale jamaa? Tumeona video kuna maskari wanapita ndani ya vichochoro. Mtu anarekodi anasema huyo muuaji anapita, huyo amepita. Anampita kabisa karibu kabisa na kamera ya jamaa yule anarekodi. Sasa kama hakuna mtu yote alikuwa amejiandaa na silaha yote. Si unaweza kumkata panga tu yule jamaa. Mnamwacha anapita pita mtaani pale peke yake, wawili watatu wameingia mtaani, wanapela mtaa mzima. Nyinyi mmekaa tu hivi hivi. Kwa sababu watu walikuwa hawajajiandaa. This time watu wajiandae kwamba tunaambia jamani, hawa jamaa wakija mtaani this time kuwaua watoto, wanawake na watoto na vijana, watoto wadogo hawatoki. Jamani, tayarisheni chochote. Sio lazima una bunduki, silaha ni kitu chochote. Maji ya moto chemsha, kama una mafuta ya taa Petroli weka sawa sawa, mkuki wako upinde uweke sawa sawa. Akiingia mtu kama wale wakija na kigari chao kile wanatembea tembea vile hadi na vitambi tambi vyao, jamani, watu hawako fiti kabisa wale jamaa wale. Ukilipua hata baruti pa kwake, labda wa tarehe 6 usiku wa tarehe 7 ile baada ya maandamano, watu wakae ndani yani kabisa wamejiandaa kwamba jamaa wanaweza wakatokea yani. Na wakitokea hatoki mtu. Watu wameshika silaha zao, sio lazima wana bunduki. Wale jamaa wanakuja tu pale kwa sababu wale hawezi wale jamaa hawana macho mbele nyuma. Huyu jamaa akipita pale kwenye nyumba yako, sasa amekupa mgongo. Akipita kwenye kichochoro pale, wewe vichochoro mnavijua, ndio mnakaa kule vijiweni katika mitaa yenu mnaifahamu. Mnamvizia mtu, mnakaa kwenye mti pale, au mtu amekaa pale, wewe umekaa unakaa kama yule askari yule traffic alipokuwa anatembea na bunduki anashuti watu wale. Kuna jamaa alikuwa anamshuti video na simu yake akiwa juu. Sasa yule jamaa kama alikuwa na jamaa alikuwa na jiwe kubwa pale, sangemrushia yule askari angekufa. Au angekuwa na mkuki wake pale na mshale wake, sangemrushia yule askari angepiga, angeshamuua yule askari, yule askari angeacha kuua watu. Kwa hiyo jamani, hicho kitu tukifikirie kwamba watu wajiandae, maandamano yaanze mapema, ili wale watu wanaosita sita na wale wanataka momentum wawe tayari wameshapata ile wanapata muda mrefu ile fuse, yani long nani ya kujichangamsha, ya kupa ile kupasha moto. Ndio hicho ambacho mimi nataka kuongezea.
Ya, ni pointi kama hizi ndo nzuri, na nilikuwa natamani sana kusikia kila mtu akipanda hapa alete maoni yake. Mi vitu kama hivi ndo na nitadili navyo hapa, nitachangamka, maana tena nilikuwa nishaanza kulala. Kwa mfano kakangu hapa umeongea vitu vya maana na ni vya pointi tukizingatia. Yeah. Sasa mimi pointi kama hizi huwa napenda sana zisiondoke tu hivi hivi, maana tunajua sisi tuna mambo mengi. Ikitoka point kama hii, mtu akimaliza kuondoka akiongea ataondoka, tutaongea tena vitu vingine, yani hivyo yani hatunaga utaratibu wa kwamba hiki kimetoka tudili nacho. Lakini nitaanza na wewe hapo. Kwa mfano hivyo ulivyosema hivyo, unajua hivi vitu ulivyovisema vinahitaji makundi, maandalizi, kama ulivyosema maandalizi. Tunafanyaje? Kwa mfano wewe kama kaka, hebu anza kutafuta wakaka wenzio, mkae chemba, mwanze kuweka mikakati kama hii. Mnaanza, jamani, hapa tunahitaji vilipuzi, hapa tunahitaji sijui vitu gani, kama hivyo ulikuwa unasema. Sasa hapa kuna watu wanajua hapa kutengeneza, yani hii ndio itakuwa ni mwanzo sasa wa kuelekea, ni mwanzo wa ushindi wa kuelekea nini kwenye hiyo tarehe 6. Yani mimi ninavyoona, kwa sababu tukiongea tu hivi kuna mwingine atakuja ongee, tutamaliza kesho tena, lakini mwisho wa siku, mwisho wa tarehe kutakuwa hakuna. Lakini kukiwa na hata nyinyi waanzilishi tu wa kufanya hivyo, mtaona kuna wengine pia wanafanya kama nyinyi. Kwa sasa kumbe tunatakiwa tuwe na makundi, tuanze sasa kuweka hii mikakati. Oya, hebu njoeni hapa. Samani ili nini kutumia oya? Kuna mtu nilimwitaga oya kamaindi kweli. Maana ndo maneno tunayoyasikia hapa kidogo unakuwa unayakalili hivyo. Unawaita jamani, ndugu zangu njoeni hapa tukae. Mnaanza kuweka mikakati tarehe, tunatakiwa tuanze tarehe 6. Hii tarehe 6 mikakati yetu 1 2 3. Tunatakiwa vitu maana kama tunavyosema hatutoki kizembe yani. Tukisema hivyo kila mtu anaelewa, haihitaji nikwambie sijui wewe chochote, kama una uwezo wa kubeba beba. Kwa sasa kumbe hapa ni lazima tuwe na vitu kama hivi. Mfano labda ndo kama hivyo ulivyosema. Kwa kumbe kuna ulazima wa sasa hivi wakaka kama nyinyi, hebu angalia wakaka ambao wako kama wewe. Wewe unajua upo siku zote hapa, upo siku nyingi, unajua, waendee, waambie, wakalishe chini. Tuna nyumba yetu kule Discord, unaenda kule kuna vyumba, utapewa vyumba. Hebu sasa mwanze kuweka mikakati kama hii. Tusiiongee tu hapa tukaiacha, lazima iwekewe mikakati, lazima muianzilishe kuifanyia kazi, kwa sababu hii ndio inahitajika. Kwa inahitajika vipi? Lazima kuwe sana watu, yaani waanzilishi. Mtafanya, lakini mtashangaa, mtaungwa, mtapewa support ile kule mitaani, kwa sababu sasa hivi kila kijana haelewi somo, lakini akiona na msiwe wawili au watatu au 10, yani mwe kidogo wengi, tutapata support. Kwa hapa kuna ulazima sasa wa kuanza, jamani, kila mtu Hebu amfuate mwenzake, mimi nipo na idea hii. Ndio maana natakaje, hebu unaipanda hapa, njoo na idea. Mimi nafikiria tufanye moja mbili tatu. Kwa lazima tufanye hivi, lazima nipate watu. Yaani alo, tutashinda bwana. Tutashinda kama tutaenda kwa hii step na tukaanza kupiga hatua na yani tukaingia kwenye sasa mikakati yenyewe, tumeshinda kabisa. Mimi nawaambieni tumeshinda, ila tukibaki tukapeana hizi mbinu afu tukaziacha, kesho tukaanzisha tukaacha, patakuwa pagumu. Kwa hayo ni maoni yangu. Hebu sasa, hebu tuanze na sisi ambao tuko hapa juu, kila mtu, hebu nyinyi mnaonaje, tuanze anze vipi, tunafanikiwa vipi? Na nyinyi ambao mpo chini, hebu pandeni, hebu tuongee sasa hivi, yani hebu sasa tuchangamke maana hata tulikuwa tunataka kulala tayari tushaamka.
Haya, mimi naanza.
Hivyo.
Mimi naanza nasemaje? Unajua kuna watu ambao wanataka something itokee ndo wao watokee waanze. Sasa ile choma choma ile, mimi na ile tarehe 6 ile sio hata maandamano yaanze, choma ikianza watu wakishasikia mlipuko fulani umelipuka sehemu fulani na nini, afu wanasikia kwa tarehe 7 ndo maandamano yenyewe yani. Watu wengine washaanza tayari kulipua vitu au kufanya kitu fulani hivi yani. Yaani ile big bang zikianza zile zinawapa watu ile, bwana kumbe inawezekana. Kwa sababu kuna watu sasa hivi wanasubiri au wengine wana hofu ya nini. Kwa hiyo wanataka motivation. Kwa hiyo kile kitu kianze mapema, kwa sababu ukikianza tarehe 7 ile asubuhi mpaka saa ngapi ile, watu ile big bang zile zinakuwa bado hazijaanza, zile zinachelewa. Zikianza zile big bang zinaanza, zile flashbang zinaanza labda mchana. Hii siku ishaisha. Siku ishaisha. Ile tarehe 7 ni siku fupi kweli kweli. Zile flashbangs zinaanza tarehe 6. Ehe. Hata kama ni moja moja imetokea kule wapi na nini, lakini tayari ishazilisha kama hiki kitu bwana kinawezekana tarehe 7 kesho. Watu tunatoka kabisa, watu washaanza tayari. Umeona? Ndio tunachosema hicho. Watu wanaanza kufanya flashbang kama anapiga baruti au mtu tu kama hata transformer moja limelipuliwa tu hivi, au watu tu wanapiga tu mafataki tu. Wanaanza kupiga fataki tu, yani kuleta kwamba kuna something inatokea. Baruti zinapigwa. Sio lazima tu nani, watu wanapiga baruti, watu watatengeneza baruti na nini za kupiga piga kuonyesha kama kuna something, yani kuna something kinapikwa, something kinatokea, watu wawe tayari. Kwa hiyo sasa hata kama mtu hawezi kulipua nani, kwani baruti mtu anashindwa kutengeneza baruti? Unaenda sehemu fulani umejificha, unapiga baruti pa imelipuka, yani yale mashamla shamla zile za maandamano zinaanza tarehe 6, hata kama ikiwezekana kabla. Zinaanza siku nzima ile yani. Kwa watu wanajiandaa, wanaanza kupata morali, wanaanza kuona bwana kitu inawezekana hivi na hivi na hivi, shamla ali la sharapa zinaanza yani. Umenipata? Tarehe 6 ile. Kwa njia yoyote ile yani. Kwa sababu tarehe 7 ni siku fupi sana, I'm telling you. Fupi siku yani ile tarehe yani mkitarget tarehe 7 ni very, yani mpaka watu waamke, wafanye na nini, yani watu waingie barabarani saa 6, saa 7 hiyo imevuta, watu wajifute fute, watu wachungulie chungulie bwana nani wapi kuna nini tumesha kitu gani? Bado washaanza kule, hawajatoka kule. Sasa saa 8, saa 10 hiyo tayari. Unaona hiyo? Kwa hiyo tarehe 6 technically ianze hivyo. Flashbang zinaanza tarehe 6, watu wanaanza kupiga fataki, watu wanaanza kutengeneza dala nini mitaani mitaani huko, wanaanza wengine kufunga barabara, kufanya nini, yani na zile short maandamano mafupi mafupi yanatokea nini na nini. Ile tarehe 7 ile ndio tayari watu washapata morali, washaona kumbe inawezekana kitu, watu wanakuwa wengi sasa. Kwa hiyo mnapata lazima mna ile long start, kwa sababu Watanzania wako yani watu wa kawaida na kitu kama hichi. Unajua Tanzania sio nchi fulani ambayo ya watu wenye hamaki hamaki wa fujo fujo na nini, wako watu slow, ni watu waungwana ungwana sana. Kwa hiyo wanatakiwa kupashwa pashwa moto, yani wanataka kitu waone kama fulani ameshatoka fulani na nini, yani wanataka ile fulani. Kwa hiyo wanataka ni ile yani kitu kirefu, yani kifanyike kwa muda kidogo, yani mpaka watu wapate ile momentum waingie. Kwa hiyo tarehe 7 ile momentum ile itafika saa 11 watu ndio wanaanza siku ishaisha hiyo. Umenipata? Tarehe 6 jamani, tarehe 6. Kila kwenye mkiingia watu kwenye live jamani, tarehe 6 watu waanze kupiga baruti, mwenye kufanya chochote, mwenye kupiga makopo, mwenye kufanya chochote, yani kufanya ile ionekane kwamba sasa kama ikiwezekana wengine maandamano mafupi mafupi yatoke, yani polisi wale waanze kupata tabu na nini, yani waanze kuona yani vurumai zinaanza, yani ile taharuki inaanza na watu wanaanza kufanya vitu, yani iwe ndefu, long fuse, yani bomu likitaka kulipuliwa unaweka mtu uanze kulipua pale pale, yani unaweka nani ile fuse ndefu, waya mrefu, unawasha kiberiti huko, unaanza moto unaanza kutembea kidogo mpaka unafika kwenye bomu, bomu linalipuka. Yani huwezi kuanza kufika pale unalipua bomu tu hadi siku ya tarehe 7, yani haiwezekani yani. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho mimi naongelea yani.
Jamani, hichi kitu tukijadiliane, kisiishie hapa.